Bwana, dunia inavyoenda kasi, mabadiliko pia yanaenda kasi, teknolojia nayo inazidi kukua. Tuko na fundi hapa, atajitambulisha kwa majina yake, lakini chombo ambacho anakitumia atatuambia kinaitwaje na ametengeneza kwa kutumia nini. Mambo vipi?
Abla dogo wana bro.
Uko vizuri?
Poa kabisa.
Bwana Walter, habari, nimekutana na wewe, tuambie majina yako.
Mimi hapa wananiita P aka P Mnyama.
P Mnyama.
Na hii chuma yangu kama unavyoona hapa inaitwa Mnyama.
Na yeye umeipa jina lako P Mnyama yenyewe.
Inaitwa Mnyama yenyewe hivyo hivyo, jina ni hiyo hiyo.
Mnyama. Unatokea Chuga sehemu gani hapa?
Mimi natokea Arusha kwa Morombo.
Kwa Mrombo pale.
Kote nazunguka kusaka do. Walishanipiga kikumbo, wengine kunipunguzia mwendo. Napambana ndoto zisije kukwama.
Bwana, na michano pia imo.
Kidogo kidogo sio mbaya yani.
Umetumia muda gani kutengeneza hii mnyama, huu mnyama?
Baba, hii muda nimetumia muda mwingi sana. Hii ni kama safina baba.
Okay.
Ni kama safina, nimetumia muda mrefu sana kuanzia 2016. Nipambania mpaka hapa yenyewe bado haijakamilika yenyewe.
Bado haijakamilika. Na hebu tuambie vifaa ambavyo umetengenezea umevitoa wapi hivi?
Hapa vifaa hapa ni ya machuma. Unaona kama hii kioo hapa hivi, kioo hii. Hii kioo ni ya Scania. Ile kioo ya mbele, kioo ya Scania.
Scania.
Alafu unaona kama side mirror, hii side mirror yenyewe ni ya R420. Scania pia. Sawa. Umeona kama hii gari ilivyo hapa hii? Ni ya kuna chuma moja hivi inaitwa Mani. Gari moja hivi za mbele mbele ambazo zinaitwa Mani. Ambazo limetumia gari ilivyo kama unavyoiona hapo. Kuna mavitu ya kutosha, kuna mashoka hapo kama mashoka hapo, kuna kama shoka hapo ni ya Cruiser, hii shoka hapo ni ya Suzuki. Yaani iko mixer mixer imejazwa mavitu ya kila aina.
Kuna nyingine nyingi umezitengeneza ni hii moja?
Kwa kifupi mimi naibadilishaga na mwoga naibadilishaga kila baada ya muda.
Bwana, uone kama ni fursa sasa uzitengeneze na wauzie watu wengine hizi chuma.
Hawajapatikana, wakipatikana wanafanyiwa maelekezo.
Kwa hiyo mtu akitaka chuma kama hii hapo unamtengenezea.
Akitaka ni mdesign ni uhakika.
Kwa shilingi ngapi labda makubaliano?
Ni paka tukae tuongee, kwa sababu hawezi ongea kwa kukurupuka, kwa sababu mambo kama haya yanakuwa na gharama kubwa sana.
Okay. Tofauti na pikipiki zingine ni nini tofauti yake?
Tofauti yake kivipi yani?
Tofauti na pikipiki zingine ambazo tunaziona.
Yaani tofauti kama hizi zenyewe nikikaa hapa mwenyewe unaona na enjoy. Yaani napata inakula hewa yangu safi hapo fresh mimi. Inawakwamba mwenye bike kabisa kawaida hapa hivi. Haezi enjoy kama mimi. Hiyo iko wazi, hata ukimuuliza mwenye bike yenyewe anaongea ukweli.
Ina mziki wa kutosha, mziki wa maana.
Mziki mzito hapa, mziki wenyewe ni mdogo huu. Bado wenyewe nafanya mpango huo mkubwa zaidi hapa.
Nataka uongeze zaidi. Ina reverse.
Reverse kusema kweli ndo naipambania itakuwepo. Kama nimeshaanza kudesign mavitu kama haya, ila kwamba ni issue ndogo kwangu, nitapambania nitaweza hiyo.
Okay. Hii tairi ya katikati na hii hapa inakuwa.
Yaani hapa hizi tairi nilivyoziweka hapa hivi ni kama balance, kama unavyoona hicho chuma jinsi ilivyo hapa hivi. Simeshakuwa ni tayari ni ina ukubwa fulani hivi. Kwa hiyo nikaona hiyo balance inakuwa ni sahihi, hata kama ni roundabout nikikata kona tairi na inalala namna hii kama chopa, ni uhakika.
Na inatumia mafuta gani?
Mafuta ni petroli kawaida.
Petroli kawaida. Tanki la lita ngapi?
Hii tanki hapa inaingia lita 22.
Na inaweza kutembea umbali upi?
Hii hapa inaweza lita 22 inaweza kwenda mpaka Dar.
Mpaka Dar.
Kama kawaida Dar inaendaga hii.
Umeshakwenda nao Dar?
Mara za kutosha kwenye mambo ya game, mimi si mnyama si.
Okay.
Mambo ya Simba Simba nini uhakika.
Noma sana. Na shughuli zako zote unafanyia pale kwa Mrombo.
Shughuli zangu mimi ni kwa Morombo pale, napiga piga magrisi magari, nikipigiwa simu sehemu yote mimi naenda, nikipigiwa simu sehemu naenda tu. Kama huku Makisongo huko nakuja mara za kutosha. Yaani kama hii Chuga yote hii, nikipigiwa simu sehemu yote mimi naenda mimi.
Leo tunakuona umekuja kwenye hii hapa Land Rover Festival. Hii umeisikia wapi?
Hii nimesikia kama surprise, mimi nilikuwa sijui hilo swala kwa sababu unajua mtu kishakuwa na mambo mengi ishi kama hizo unakuta hazipo, lakini sasa niliposikia mimi nikaona hisia hapana, ngoja tu nije nisikilizie. Unaweza hata kwa supportiwa hata angalau hata maisha hata kasogea. Sababu unaona kama chuma nilivyopambania hivi na kwamba ni magharama madogo madogo yamekula, lakini sasa ni ndogo lakini ni nyingi. Kwa hiyo mtu yote anaweza akajitokeza hata akanisupport angalau maisha yakaendelea fresh.
Ubunifu aliofanya Paul Makonda una lipi la kumueleza?
Makonda kama Makonda mimi namkubali. Alivyokuja hapa Chuga amefanya kitu ambacho ni sahihi. Hajakosea hata kidogo. Kwa sababu ukipiga mahesabu hata wauni wenyewe hawa wauni walioleta uni hawa. Hawa wanaitwa sijui wapanyarodi hawa. Naona wamepungua sasa hivi wenyewe, wamepunguza uhuni sasa hivi. Sasa hivi naona ni uhakika sasa hivi.
Kazi
Hata saa 8 usiku napita fresh na mguu hamna wengi wote.
watu wanapiga kazi.
Kazi inaendelea tu.
Bwana pamoja sana.
Haina noma.
Kila anayekutazama umesema uko kwa Mrombo.
Mimi niko kwa Morombo pale katikati ya mji, ukija pale ukiulizia tu P unanipata. Walikuwa wananitaka jina lile jamaa mbele, sasa jamaa mbele shazingua, kwa hiyo nikaona isiwe kesi.
Uko kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii kusema kweli bado sijaingia, lakini ndo niko kwenye harakati hizo.
Bwana anaitwa P Mnyama na hii ngoma hii chuma yake ameipa jina inaitwa Mnyama. Ukihitaji kama hii ni oda tu, anakutengenezea mzigo unaopata. Bwana pamoja sana, mimi naitwa John Walter, endelea kutazama Walter Habari.